Mnamo saa 11 kamili kulikuwa na ajali ya moto ambayo ulikuwa unawaka sana katika godown hapa moja ambayo ilikuwa na magodoro, na bahati nzuri jeshi letu la zimamoto kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilikuja kwa wakati, na changamoto kubwa ilikuwa ni kupambana na mageti kwa sababu mmiliki wa hiyo godown alikuwa hayupo na mpaka sasa hivi hayupo. Kwa hiyo ikalazimika tuvunje mageti, na baada ya kuvunja mageti jeshi letu la zimamoto waliingia ndani kushirikiana na polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na walijitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Kitu kikubwa ni chukue nafasi hii kuwapongeza sana jeshi la zimamoto pamoja na polisi akiwemo OCD wangu hapa, mkuu wa polisi wilaya, kwa kazi kubwa na mzuri ambayo wameifanya, na hakika wanastahili pongezi. Siku zote wanasema jeshi la polisi na jeshi la zimamoto wanachelewa, lakini leo wamekuja kwa wakati kabisa. Kwa hiyo wananchi wote wa manispaa ya Tabora wameona jinsi gani serikali ilivyojipanga katika kukabiliana na changamoto mbalimbali yakiwemo haya maafa. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza na kuwaomba wananchi basi tuendelee kushirikiana na majeshi yetu kwa kazi mzuri, na pale wanapofanya vizuri basi tuwapongeze. Kama leo wamefanya kazi nzuri sana, na hapa ilikuwa ni center, ni katikati ya mji wetu wa Tabora, na nyuma tu ya hii godown kuna petrol station kubwa kabisa. Kwa hiyo tukaogopa kabisa moto usije ukaingia kule, lakini makamanda wamefanya kazi mzuri sana na kwa hakika nawapongeza sana. Hata na mimi nilifika saa 11 na dakika 10 na tulikuwa tunajitahidi kuwazuia wananchi wasiingie sana katika maeneo haya ambayo ni hatarishi. Nilichukua nafasi kuwaomba sasa wamiliki wa maduka yote, na wakiwa wanasafiri basi waweze kuacha baadhi au kopi za funguo kwa wanaowaamini pia, ili shida ikitokea basi iwe rahisi sasa kuwapata na kufungua na sisi kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Kilichotukuta hapa, mmiliki ameondoka na funguo, kwa hiyo hayupo mtu yeyote ambaye anamiliki hizo funguo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwasihi wafanyabiashara wa manispaa ya Tabora kuwaamini hata waliopo chini yao pia wakiwa wanasafiri kwenda mbali, kwa sababu siku zote ajali inatokea. Kwa hiyo leo kama tungeweza kufungua kwa wakati, moto ungekuwa ni kitu cha kawaida kabisa na tungeweza kuuzima ndani ya dakika 5. Lakini shida kubwa ilikuwa kwanza sio kupambana na moto, kwanza kupambana na mageti kwanza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara, lakini sio wafanyabiashara, hata wamiliki wa nyumba mbalimbali, wakihakikisha wakati wanaondoka wanaenda sehemu moja, basi wawaachie funguo waliopo nyuma yao, ili ikitokea shida kama hii basi tuweze kupata ufumbuzi wa haraka sana.
Nilipopata taarifa hii ya kwamba kuna moto eneo hili, yani kwenye mtaa huu wa Miranzi, hatua ambazo za awali tulizozichukua, kwa sababu tuliwasiliana kwanza na mtendaji kujua kwamba taarifa kama zimefika kwenye jeshi la zimamoto. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba jeshi la zimamoto limepata taarifa, basi tukajua na gari tukaambiwa kwamba limeshafika, basi na mimi nikaweza kusogea mahala hapa. Kwa hiyo labda niseme tu kwa sababu katika hii hali ya mipango, unajua mji wa kata Gongoni ni mji mkongwe, kuna baadhi ya mitaa yani na nyumba zimebanana. Kwa hiyo ndio maana tunataka urasimishaji sasa wa makazi, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba hazijapimwa. Kwa hiyo tunahitaji urasimishaji kwa maana ya kwamba nyumba sasa zikipimwa na kuelekeza wananchi namna ya kuacha zile space ambazo zitasaidia sasa namna ya kuweza kama inapotokea majanga kama haya kuweza kupitisha angalau gari inaweza ikasimama barabarani, lakini zile pipe zile zinapita kwa urahisi sasa kwa ajili ya kuweza kuzima moto kwa namna hii. Kwa hiyo majanga sasa katika manispaa yetu ya Tabora yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo sasa ni kuna wajibu wa kufanya wa kutoa elimu ili wananchi waweze sasa kujikinga, lakini tunashauri kama hivi sasa kwenye maghala ya kama godown kwa ajili waweke sasa vile vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuweza Kuzima moto kama unapotokea namna hii. Lakini nitoe wito, wananchi wa manispaa wamejitokeza kwa wingi maeneo ya kufika, lakini kuna baadhi nimesikia tetesi, kuna baadhi walianza kupora vitu. Sasa hii tabia sio nzuri, kwa sababu mwenzetu ameunguliwa, basi na sisi tunaanza tena kuchukua mali yake badala ya kuanza kumpa pole. Nitoe tu rai kwa wananchi wa kata ya Gongoni, lakini wa manispaa ambao wengi wamesogea kutoka kata mbalimbali. Inapotokea janga mtu wa namna hii, basi tuendelee kumsaidia. Kama kuna vitu vyake basi tumuokolee, tumuhifadhie, ili basi angalau aweze kupata baadhi ya vitu kwa ajili msaidie kwa wakati mwingine.
Huyu amekuwa ana elimu ya kuhusiana na swala la moto, kwa sababu punde tu alivyoona moto umewaka, basi aliwahi kupigia namba yetu ya Jeshi la Zimamoto ni 114, tukaitika wito kwa wakati. Amepiga simu saa 11 na dakika 7, basi na dakika 10 zilikuwa tumeripoti hapa. Kwa hiyo tumepambana na moto, lakini tulipata changamoto ya mageti. Mageti ndio yaliyosababisha mpaka hasara yote hii ipatikanike, kwa sababu ya kutokuwa na mtu wa karibu wa kuweza kufungua ili tukacheze na moto humo ndani. Yes.
Una wito gani sasa kwa
Wito ni kama aliyosema mkuu wa wilaya kusema watu wote wenye mali basi waweze kupata mkabala wa waaminifu wao ili waweze kuwa na vitu vya wepesi, funguo zikae karibu ili tuweze kushirikiana nao kuzima moto endapo changamoto ya moto itakayotokea hii.